Naam, kwingineko ni kwa spika wa bunge la kaunti ya Samburu Fred Lenges amejiuzulu rasmi katika wadhifa wake. Lenges amesema anajiuzulu wadhifa huo ili kuchukua wadhifa mpya katika idara ya usalama ya Umoja wa Mataifa. Atakuwa akifanyia kazi jijini Juba, Sudan Kusini kama afisa mkuu wa usalama wa nyanjani. Lenges amewahi kuhudumu katika wadhifa huo awali kwa miaka 15 kabla yake kuingia katika siasa za Samburu. Viongozi kadhaa wakiongozwa na gavana wa Samburu Jonathan Lelelit waliunga mkono hatua yake, wakisema kaunti hiyo inajivunia kazi yake mpya, wakisema ni ya manufaa kwa kaunti nzima.
Ilikuwa decision sio rahisi kumake kuwasha kaunti wetu. Nimefanya kazi na gavana wetu na assembly wetu na Wasamburu wote wa county government vizuri sana, mpaka hata karibu ni kama sio hawa, mimi nilikuwa nimesema hata siendi, wacha nikae tu.
And we concluded that the kind of package, the kind of profile, the kind of service that he can offer to our people at the United Nations is more important than being the Speaker of Samburu County. Our people come first, and this position serves our people better. That is the first part. The second part, we realized that if Lenges is the only person who has an offer from the United Nations, he's the only person who is qualified to take that job.
As per the County Assembly standing orders, the process of recruiting a new speaker will begin immediately, and we will follow proper procedures to ensure a smooth transition.
Nafikiri ni vizuri kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu tunapoona wenzetu wakiendelea kukua na tunapoenda kuona Mungu akiendelea kutubariki, ni vizuri tuseme asante.